90 za mpira uliochezwa hapa uwanja wa Taifa kati ya Simba na TP Mazembe. Tutakwenda kupata maoni ya braza hapa. Braza, unaitwa nani?
Tony.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Unaonaje maoni yako kutokana na mpira uliocheza leo?
Mpira ulikuwa fair, lakini sisi kama fans tulikuja kwa ajili ya kushinda, lakini tumeukosa ushindi, lakini bado tunaamini mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo kama haya nyumbani kwao.
Mapungufu uliyoona kwa Simba leo ni yapi?
Mapungufu sikuyaona mapungufu, wachezaji wamecheza, wamegive all their best. Boko amekosa penalti, ni sehemu ya mchezo. Huwezi kumlaumu katika big game kama hizi, crowd ikiwa kubwa hivi, mchezaji anakuwa na pressure pia. Kwa hiyo sijaona chochote cha kulaumu kwa wachezaji. Sisi bado tunaamini katika Simba na tunaweza tukashinda mechi inayokuja.
Mechi inayokuja unaona Simba wafanye nini ili kuonyesha mabadiliko kwa mechi hii?
Kitu kikubwa ambacho nakiona nachoweza kumwambia mwalimu akifanye ni kwamba wachezaji chemistry yao inapungua. Kwa mfano Kolbari alikuwa ameanza kipindi cha kwanza anacheza amekasirika. Zile katika mechi kubwa kama hizi zinatupotezea ushindi.
Wapi bro, unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Famau, natokea Sinza. Ndio.
Maoni yako kwenye game ya leo ni ipi ambao umeona?
Mchezo ulikuwa mzuri pande zote. Kila mtu ametumia mistake zake ambazo zimetokea. Sisi tumepata penati lakini haikuwa nafasi yetu leo. Bahati mbaya Boko akakosa, lakini bado game ni ngumu. Tutajipanga zaidi tukirudi tukienda kwao Kongo.
Na madhaifu umeona wapi leo ya Simba?
Kiukweli kwenye finishing sisi tulikuwa kidogo hatuko vizuri. Walikuwa wanatuwini mipira ya katikati na tunapata nafasi, sema finishing kiukweli leo ilikuwa kwetu sio nzuri kabisa. Yeah.
Kipi sasa Simba wajipange kwa mechi ambayo inayokuja?
Kiukweli tunatakiwa tujipange kwanza katikati na tufanyie makosa yetu yale ambayo yote yametokea leo kwenye swala la finishing. Mwalimu aangalie ni wapi ambapo anatakiwa kurekebisha. Tukifanya hivyo tunaweza tukapata matokeo ugenini.
Niko na shabiki mwingine hapa. Bro, unaitwa nani?
Titus Mali
Unatokea wapi wewe?
Asinza.
Sinza.
Yeah.
Maoni yako kwenye hii game leo na leo kati ya Simba na TP Mazembe ni nini?
Maoni yetu tumejitahidi kuzuia nyumbani hapa wasipate goli, tunasubiri tuende away, tunaweza kupata matokeo.
Okay. Mapungufu uliyoona kwenye mechi ya leo kwa Simba ni yapi?
Midfielder hajafanya vizuri. Midfielder wamesababisha tumekosa magoli, kwa hiyo walikuwa wanashindwa kupeleka mipira kwa washambuliaji, hilo nalo ni tatizo.
Okay.
Yeah.
Watanzania wanakutazama kupitia Mtanzania Digital sasa hivi. Unaweza ukamwambia nini kocha kwa mechi ambayo inayokuja kwa Kongo?
Na tuombe Mungu.
Niko na dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Dakika 90 za mpira ndo zimeisha sasa. Nini maoni yako na umeona nini kwenye game ya leo?
Kiukweli tumeumia, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa cha msingi hatujafungwa. Hilo ndo la maana.
Okay. Nini Simba waongeze zaidi kwa game inayokuja?
Waongeze nguvu, waache pressure. Maana naona leo ndo kila mtu alikuwa na pressure, hata mashabiki leo naona walikuwa kimya kwa sababu pressure ipo imepamba moto ya.
Asante sana.
Thank you.